God's Time TV, transforming lives.
Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
Jesus. Mkono wako kweli umenibariki.
Kwa mkono wako
Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki.
Baba, kwa mkono wako
Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki.
Kwa mkono wako,
Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Somebody lift your two hands and tell him and appreciate him. Magnify the name of the Lord this morning.
Tukuza jina la Bwana asubuhi ya leo.
If I were you, I could have lifted up my two hands and appreciating the Lord.
Mikono yangu na kumshukuru.
It is not our doing, it is His doing.
Sio utenzi wetu
Father, we thank you. Father, we give you praise.
Baba, tunakushukuru,
We give you all the adoration.
tunakupa ibada,
We give you all the honor.
tunakupa
We give you all the praise.
tunakupa.
No any other God to be compared unto you.
Hakuna Mungu mwingine
From everlasting to the everlasting.
toka enzi hadi
The great I am, the omnipresent, the omnipotent God.
mkuu aliye kila mahali
Father, you are the pillar, O Lord God Almighty, of our life.
wa maisha yetu.
You are the rock of salvation, our guider, our leader, our helper.
Wewe ndiye ongoza,
You are our hope, Almighty God.
ndio tumaini letu,
You are our King, Jehovah El Shaddai, Jehovah Rapha, our healer.
ndio mfalme watu. Wewe ndiye mponyaji wetu.
We magnify you this morning.
Tukuza jina lako,
We magnify you this morning.
tukuza
We appreciate you this morning. We return all the adoration, Lord.
shukuru siku ya leo, ibada yote Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante El Shaddai, jina lako libarikiwe milele.
Thank you, El Shaddai. Blessed be the name forevermore. Thank you, mighty God.
Asante
In Jesus' mighty name we have worshipped the Lord.
la Yesu Kristo tumekuabudu.
I say, in Jesus' mighty name we have worshipped the Lord.
Katika jina kuu la Yesu Kristo tumwabudu Bwana Yesu.
How many are already blessed in this service?
Ngapi wamebarikiwa kwa ibada siku ya leo?
Those three testimonies are the indication that God is in our midst.
Hizo shuhuda tatu ni ishara kwamba Mungu yuko miongoni mwetu.
And I always say that testimonies always take the same place as the word of God.
Na kila mara husema kwamba shuhuda linachukua sehemu ya neno la Mungu.
Through the testimony we have heard, somebody has begun to receive his own testimony.
Kupitia kwa shuhuda tulizosikia, mtu anapokea pia ushuhuda wake,
Somebody has begun to be blessed already.
mtu anabarikiwa pia.
Listen to me, people of God.
Nisikie watu wa Mungu, huyu Mungu sio mwizi, huyu Mungu sio tapeli.
This God is not a robber. God is not a con man. There is nothing that you have that God can con you of.
Hakuna lolote ulilo nalo ambalo atakutapeli.
It is an opportunity.
Ni fursa, ni tunuku.
It is a privilege. Whatever you have, if it was not God, you could have not received them.
Lolote ulilo nalo, sio iwapo sio haungalipokea.
Somebody shout hallelujah.
Paza sauti
I want you to lift your two hands and tell him, Lord, for the testimonies we thank you.
Nataka uinue mikono yako miwili na umwambie Bwana Mungu kwa shuhuda nashukuru.
You are the lifter of mankind.
Wewe ndio unainua wanadamu, wewe ndio mponyaji, mkombozi.
You are the healer. You are the deliverer. We thank you. We appreciate you.
Tunakushukuru, tunakupa sifa, tunakutukuza, tunainua jina lako
We magnify you. We exalt your holy name. You have done it to them, do it to me, Lord.
tena leo Bwana.
You have changed their level, change my level.
Umebadilisha peo zao, badilisha peo zao,
You have decorated their life, decorate my life.
umerembesha maisha yao, rembesha maisha yao na kutizamia wewe.
Lord, I look up unto you. You are the provider, the supplier, the guider.
Wewe ndiye mtoshelezaji, ndiye anayepeana, anayeongoza.
We look unto you this morning in the mighty name of Jesus Christ.
Tunakutizamia asubuhi ya leo kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru, tukupa sifa, jina lako libarikiwe milele.
Lord, we give you praise. Blessed be the name forevermore. In Jesus' mighty name we have prayed.
Kuu la Yesu Kristo tumeomba.
May this God of this commission, who is not a liar, give you your own testimony.
Mungu wa tume hii ambaye sio mwongo akupe ushuhuda wako.
May your life change like never before this month of September.
Maisha yako yabadilike kana kwamba hayajawahi kuwa hapo mbeleni.
Your life will change.
Maisha yako yatabadilika.
I say your life will change.
Sema maisha yako yatabadilika.
The month of divine direction, God will change your life.
Huu mwezi wa mwongozo wa Mungu, huyu Mungu Atabadilisha maisha yako.
In the name of Jesus Christ.
Jina la Yesu Kristo.
Somebody put your beautiful hands together for Jesus.
Piga makofi kwa ajili ya Yesu.
And please, you may be seated.
Na tafadhali naomba tuketi.
You may be seated in God's presence.
Naomba tuketi katika uwepo wa Bwana.
Praise the Lord. 2025.
Katika mwezi wa
September, October, November, December is your month of remembrance.
9, wa 10, 11 na 12. Hiyo yote ni miezi yako ya kukumbukwa.
Somebody shout hallelujah.
Paza sauti haleluya.
Now the theme of this month.
Kwa hivyo mada yetu mwezi huu
I want us to read it together. 1, 2, 3, go.
nataka tusome kwa pamoja.
Somebody shout it louder.
Paza kwa sauti. Bwana Mungu mchungaji wangu, sitahitaji lolote jema kwa jina la Yesu.
You shall not want any good thing in Jesus' mighty name. This month you will not want.
Mwezi huu hautakuwa na hitaji, hautapungukiwa, hautaomba kwa jina la Yesu Kristo.
This month you will not lack. This month you shall not beg. In the name of Jesus Christ. Psalms 23 verse number 1.
Zaburi 23 mstari wa kwanza.
Psalms 23 verse number 1.
Zaburi 23 mstari wa kwanza.
That is our anchor scripture for the month of September.
Hayo ndio maandiko yetu makuu mwezi huu wa 9.
The word of God is saying, the Lord is my shepherd, I shall not want.
Na neno la Mungu lasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu.
Verse number 2, it says, He maketh me to lie down in green pasture.
Mstari wa pili yasema, katika malisho ya majani mabichi hunilaza,
He leadeth me beside the still waters.
kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Somebody say divine direction.
Sema mwongozo wa kiungu.
Somebody say divine direction.
Sema mwongozo wa kiungu.
Verse number 3.
Mstari wa 3,
He restored my soul.
uniuisha nafsi yangu.
May the Lord restore your soul this month.
Naomba Bwana Mungu auishe nafsi yako mwezi huu
He leadeth me in the path of righteousness
na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
for his name's sake. Verse number 4.
Mstari wa 4, naam,
Yea, though I walk through the valley of the shadow of death,
nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya,
I will fear no evil, for thou art with me.
kwa maana wewe upo pamoja nami.
Thy rod and thy staff, they comfort me.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Verse number 5.
Mstari wa 5,
Thou preparest a table before me in the presence of my enemies.
waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
If that is your prophetic word, say amen.
Wapo neno lako la
The Lord shall prepare a table before the presence of your enemies.
Bwana Mungu ataandaa meza mbele ya adui zako.
And thou shalt anoint my head with oil.
Umenipaka mafuta kichwani pangu
My cup shall run over.
na kikombe changu kinafurika.
Verse number 6.
Mstari wa 6 yasema, hakika
He says, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever.
wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Somebody say amen.
Paza sauti amina.
So this month is your month of divine direction.
Kwa hivyo mwezi huu ni mwezi wako wa mwongozo wa kiungu,
It is the month of vision.
ni mwezi wa maono,
Vision is one of the 12 pillars of this commission.
na maono ni mojawapo ya minara 12 ya tume hii.
So the month of September, the Lord will open your eyes to see your glorious destiny.
Kwa hivyo huu mwezi wa 9 Mungu atafungua macho yako kuona hatima yako ing'aayo.
And the teaching series for this month every Sunday,
Na msururu wetu wa mafunzo kila Jumapili
we are looking at understanding the benefits of following divine direction.
kuweza kufahamu faida za mwongozo wa kiungu,
Understanding the benefits of following divine direction.
kuweza kufahamu faida za mwongozo wa kiungu.
It's all talking about vision.
Inanenea maono.
And before we venture into that topic,
Na kabla tuingie katika mada hiyo,
I just want us to help us know what is a vision.
nataka tufahamishane maono ni nini.
What is a vision?
Je, maono ni nini?
Number one, vision means to see ahead.
Ya kwanza, maono yamaanisha kuona mbele,
Which means this month God will help you to see ahead.
na inayomaanisha mwezi huu Mungu atakusaidia kuona mbele.
Vision, what is vision?
Maono nini?
Vision is the ability to have a pre-knowledge of an Upcoming event.
Maono ni uweza wa kuwa na maarifa ya tukio lijalo.
It is the ability to have a pre-knowledge
Ni uwezo wa kuwa na maarifa
of an upcoming event, which means before something happens, you have already seen it.
ya tukio lijalo, kumaanisha kabla jambo litukie, wewe ushaliona,
God has already revealed it unto you.
huyu Mungu ashakufunulia,
That shall be your testimony.
huo utakuwa ushuhuda wako.
Somebody shout hallelujah.
Paza sauti ya haleluya.
Vision is very important in a believer's life
Maono ni ya muhimu kwa kila muumini.
because it will put in vision.
Iwapo utaenenda kwa maono,
God will bring an end to all your struggle
huyu Mungu atafikisha tamati maisha ya kupambana,
because you have chosen to follow his path,
kwa sababu umeamua kufuata njia yake, kufuata mwenendo wake.
to go his way. This month, every struggle of your life shall come to an end.
Huyu mwezi, kila mapambano maishani mwako yatafika kikomo.
It is because when you don't discover God's plan concerning your life,
Ni kwa sababu iwapo hautatambua mipango ya Mungu kwa maisha yako,
you will keep on struggling in life.
utakuwa mtu wa kupambana maisha.
Anytime you don't discover God's plan concerning you,
Kila mara usipotambua mipango ya Mungu kwa maisha yako,
people of God, I assure you, you will not arrive where you are going.
watu wa Mungu nakuhakikishia hautafika uendapo.
You will hit the rock.
Wewe utagonga mwamba, hautafaulu.
You will not succeed. Jeremiah 29 verse number 11.
Yeremia 29:11.
The word of God is saying, for I know the thought that I think towards you,
Neno la Mungu lasema, kwa sababu nazijua mipangilio ninayokuwazia, asema Bwana Mungu, ni mipango ya amani, siyo ya uovu,
says the Lord, thoughts of peace, not of evil, to give you an unexpected end.
kukupa hatima ifaayo.
So the plan of God concerning you and me
Kwa hivyo mpango wa Mungu kuhusu wewe na mimi
is to see your expected end.
ni kuweza kuona hatima yako utarajiayo.
That's why you need divine direction.
Ndiposa unataka mwongozo wa kiungu.
Jeremiah chapter 1 verse number 5.
Yeremia 1:5.
Jeremiah 5, chapter 1 verse number 5.
Yeremia 1:5.
The Bible says, talking to the prophet Jeremiah,
Akimnenea nabii Yeremia
before I formed thee in the belly, I knew thee.
anasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
And before thou comest forth out of the womb, I sanctified thee.
na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa,
And I ordained thee a prophet unto the nation.
nikakuweka kuwa nabii wa mataifa.
Divine plan concerning an individual.
Mipango ya kiungu kumuhusu,
Divine plan concerning a nation.
mipango ya kiungu kuhusu taifa,
Divine plan concerning a community
mipango ya kiungu kuhusiana na jumuiya
is in the divine direction.
imo katika mwongozo wa kiungu.
This month you will allow God to lead you.
Mwezi huu mruhusu Mungu akuongoze.
You will allow God to direct you.
Mruhusu Mungu akuelekeze.
If I were you, I could have said amen.
Iwapo ningalikuwa wewe ningesema amina.
Somebody shout amen.
Paza sauti ya amina.
Therefore, vision is the unfolding of God's plan concerning an individual.
Kwa hivyo maono ni kuvumbuliwa kwa mipango ya Mungu kwa mtu binafsi.
The unfolding of God's plan concerning an individual.
Kuvumbuliwa kwa mipango ya kiungu kumhusu mtu fulani.
That is what we call vision.
Hicho ndicho twakiita maono.
Somebody shout amen.
Paza sauti ya amina.
May God reveal the divine plan He has for you this month in Jesus' mighty name.
Naomba huyu Mungu akufunulie mpango wa kiungu alio nao kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Vision, it gives stability to our life.
Maono huwa inapeana msimamo kwa maisha yetu.
When you're walking in divine vision, your life will be stable.
Ukienenda katika maono ya kiungu, maisha yako yatakuwa sambamba, maisha yako yatakuwa sawia.
Your life will be stable. Somebody shout hallelujah.
Sasa sauti ya haleluya.
May God give you stability in your life.
Naomba Mungu akupe usawia maishani mwako, akapate kusawisisha maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
The Lord shall stabilize your life in the name of Jesus Christ. And we should remember, people of God, that every vision is given by God.
Na pia tukumbuke watu wa Mungu ya kwamba kila maono hupeana na Mungu.
If it does not come from God, then it is an ambition.
Iwapo sio ya kiungu ni matumaini.
The difference between the leading of God and the leading of man
Utofauti wa mwongozo wa kiungu na mwongozo wa kibinadamu
is that the leading of God comes from Him.
Ni ya kwamba mwongozo wa kiungu hutoka kwake yeye Mungu,
But the leading of men come from men.
na mwongozo wa kibinadamu hutoka kwa wanadamu.
I see the Lord leading you this month.
Naona huyu Mungu akuongoza mwezi huu.
The Lord shall lead you this month.
Huyu Mungu atakuongoza mwezi huu kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. That's why it is important to understand the benefits of following divine direction.
Ndiposa ni muhimu kuweza kufahamu faida za mwongozo wa kiungu.
It is important for you to understand how God can lead a man or an individual.
Ni vyema kufahamu jinsi Mungu muongoza mtu.
Listen to me.
Hebu nisikize
Just as a sheep will always need a shepherd,
jinsi kondoo atahitaji mchungaji bila kujalishwa na
no matter the age or the experience, every one of us will continue to require divine direction all through our journey of life.
ama ujuzi. Kila mmoja wetu tutahitaji mwongozo wa kiungu katika safari ya maisha haya.
All through the journey of your life, you need divine direction.
Kila mwongozo, kila safari ya maisha yako unahitaji mwongozo wa kiungu.
You need divine guidance.
Unahitaji mwelekeo wa kiungu.
Somebody shout amen.
Paza sauti ya amina.
Romans chapter 8 verse number 14.
Warumi 8:14.
Romans 8:14, the Bible says, for as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God.
Biblia yasema ya kwamba kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
So you must avail yourself to be led of Him.
Kwa hivyo nishati ujitolee kuongozwa naye.
You must be ready to be guided by Him.
Nishati uwe tayari kuelekezwa naye.
He will only lead and guide His sons.
Yeye ataongoza na kuelekeza wanawe,
And you shall be one of them in Jesus' mighty name.
na wewe utakuwa mmoja wao kwa jina la Yesu.
Listen to me, people of God.
Hebu nisikize watu wa Mungu.
The Lord must remain our shepherd in order to make the most of our journey on earth.
Huyu Mungu nishati asalie kuwa mchungaji wetu ili tukapate faida za maisha haya.
If you want to make the most on this journey, you must allow the Lord to be your shepherd.
Iwapo unataka kupata faida maishani, nishati umruhusu Mungu awe mchungaji wako.
You must allow Him to lead you.
Mruhusu akuongoze,
You must allow Him to guide you.
mruhusu akuelekeze.
If you want to enjoy the journey.
Iwapo unataka kufurahia maisha haya, paza sauti ya amina, paza sauti ya haleluya.
Somebody shout amen. Somebody shout hallelujah. For as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God.
Kwa sababu jinsi wengi wanavyoelekezwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu.
Now let's go to the book of Psalms chapter 1, verse number 1 to 6.
Sasa twende kwa Zaburi 1:1 hadi 6.
Psalms 1, verse number 1 to 6.
Zaburi 1:1 hadi 6.
The word of God is saying, blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly,
Neno la Mungu lasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
nor standeth in the way of sinners,
wala kusimama katika njia ya wakosaji,
nor standeth in the way of sinners,
wala kuketi barazani pa wenye mizaha,
nor sitteth in the seat of the scornful.
wala kuketi barazani pa wenye mizaha.
Verse number 2, it says, but his delight is in the law of the Lord,
Mstari wa pili yasema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
and in his law doth he meditate day and night.
na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Verse number 3, it says, and he shall be like a tree planted by the rivers of waters,
Mstari wa tatu yasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji,
that bringeth forth his fruit in his season.
uzao matunda yake katika majira yake,
His leaf also shall not wither,
wala jani lake halinyauki,
and whatsoever he doeth shall prosper.
na kila alitendalo litafanikiwa.
Verse number 4, it says, the ungodly are not so,
Mstari wa 4 yasema, sivyo walivyo wasio haki,
but are like the chaff which the wind driveth away.
au ni kama makapi yapeperushwayo na upepo.
When you are not led of God, you will be like a chaff.
Usipoongozwa na Mungu utakuwa kama makapi, utapeperushwa,
You will be driven away. You will be tossed right, left, and center, because you don't have the director of your life.
utarushwa kushoto kulia, kwa sababu hauna mwongozo wa maisha yako.
Verse number 5.
Mstari wa 5 wasema, kwa hivyo
It says, therefore the ungodly shall not stand in the judgment,
wasio haki hawatasimama hukumuni,
nor sinners in the congregation of the righteous.
wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki.
Verse number 6, it says, for the Lord knoweth the way of the righteous,
Mstari wa 6 wasema, kwa kuwa Bwana anaijua njia ya mwenye haki,
but the way of the ungodly shall perish.
bali njia ya wasio haki itapotea.
You will not perish.
Wewe utapotea.
I say you will not perish.
Nasema wewe utapotea.
The way of the sinners shall perish.
Njia ya wasio haki itaangamia.
You need to allow God to direct you.
Inabidi umruhusu Mungu akuelekeze.
This month, God will direct you.
Na mwezi huu Mungu atakuelekeza.
I say this month, God will direct you.
Nasema mwezi huu Mungu atakuelekeza.
So the Lord must remain your shepherd
Kwa hivyo Bwana Mungu sharti asalie mchungaji wako ili ukapate faida za maisha haya.
in order to make the most of your journey on earth. If you want to succeed, if you want to go far, if you want to prosper, allow Him to guide you.
Iwapo unataka kufaulu, iwapo unataka kwenda mbali, iwapo unataka kufanikiwa, ruhusu
Allow Him to lead you.
akuongoze, kwa sababu mwongozo wa kiungu
Because the leading of God cannot lead you to a bad place.
hauwezi kuongoza mahala pabaya, atakuongoza mahala pazuri.
It will lead you to good places. That shall be your testimony.
Huo utakuwa ushuhuda wako.
Those who allow God to lead them in life,
Wote ambao walimruhusu Mungu kuwaongoza maishani,
they count in life and they stand out in life.
wao waling'aa maishani wakawa wa kipekee.
If you allow Him to lead you, you will stand out.
Iwapo utamruhusu kuongoza, utakuwa wa kipekee.
If you allow Him to lead you, you will be counted.
Iwapo utamruhusu akuongoze, utakuwa mojawapo ya waliofaulu.
That shall be your testimony and my testimony.
Huo ndio utakuwa ushuhuda wako na ushuhuda wako.
Somebody shout hallelujah.
Paza sauti ya haleluya.
That's why, people of God, any vision, no matter how authentic or colorful it may look,
Ndiposa watu wa Mungu, maono yoyote haijalishi yanapendeza na kuvutia vipi,
will suffer frustration without access to divine direction.
yatapitia mchujo bila ya mwongozo wa kiungu.
Any vision, no matter how authentic or colorful it may be,
Maono yoyote haijalishi ni ya hali gani ama ni mazuri kiasi gani, yatapitia mchujo
will suffer frustration without access to divine direction.
bila ya mwongozo wa kiungu.
Somebody shout hallelujah.
Paza sauti, haleluya.
So you need His divine direction.
Kwa hivyo unahitaji mwongozo wake,
You need His divine guidance if you want to finish strong in this journey.
unahitaji mwongozo wake iwapo unataka kumaliza vema maisha.
Ecclesiastes chapter 10 verse number 10.
Kitabu cha Mhubiri 10:10.
Ecclesiastes 10 verse number 10.
Kitabu cha Mhubiri 10:10.
The Bible says, if the iron be blunt
Biblia yasema, iwapo chuma hakina makali
and it do not whet the edge,
na hakiwezi kukata,
then must he put to more strength.
basi utahitaji nguvu zaidi,
But wisdom is profitable to direct.
bali ya hekima yafaidi katika nyanja zote.
Wisdom is profitable to direct.
Hekima inawapo utaenenda kwa maono,
God will bring an end to all your struggle
huyu Mungu atafikisha tamati maisha ya kupambana,
because you have chosen to follow His path,
kwa sababu umeamua kufuata njia yake, kufuata mwenendo wake.
to go His way. This month, every struggle of your life shall come to an end.
Huyu mwezi, kila mapambano maishani mwako yatafika kikomo.
It is because when you don't discover God's plan concerning your life,
Ni kwa sababu iwapo hautatambua mipango ya Mungu kwa maisha yako,
you will keep on struggling in life.
utakuwa mtu wa kupambana maisha.
Anytime you don't discover God's plan concerning you,
Kila mara usipotambua mipango ya Mungu kwa maisha yako,
people of God, I assure you, you will not arrive where you are going.
watu wa Mungu nakuhakikishia hautafika uendapo.
You will hit the rock.
Wewe utagonga mwamba, hautafaulu.
You will not succeed. Jeremiah 29 verse number 11.
Yeremia 29:11.
The word of God is saying, for I know the thought that I think towards you,
Neno la Mungu lasema, kwa sababu nazijua mipangilio ninayokuwazia, asema Bwana Mungu, ni mipango ya amani, sio ya uovu,
says the Lord, thoughts of peace, not of evil, to give you an expected end.
kukupa hatima ifaayo.
So the plan of God concerning you and me
Kwa hivyo mpango wa Mungu kuhusu wewe na mimi
is to see your expected end.
ni kuweza kuona hatima yako utarajiayo.
That's why you need divine direction.
Ndiposa unataka mwongozo wa kiungu.
Jeremiah chapter 1 verse number 5.
Yeremia 1:5.
Jeremiah 5, chapter 1 verse number 5.
Yeremia 1:5.
The Bible says, talking to the prophet Jeremiah,
Akimnenea nabii Yeremia
before I formed thee in the belly, I knew thee.
anasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
And before thou comest forth out of the womb, I sanctified thee.
na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa,
And I ordained thee a prophet unto the nation.
nikakuweka kuwa nabii wa mataifa.
Divine plan concerning an individual.
Mipango ya kiungu kumuhusu,
Divine plan concerning a nation.
mipango ya kiungu kuhusu taifa,
Divine plan concerning a community
mipango ya kiungu kuhusiana na jumuiya
is in the divine direction.
imo katika mwongozo wa kiungu.
This month you will allow God to lead you.
Mwezi huu mruhusu Mungu akuongoze.
You will allow God to direct you.
Mruhusu Mungu akuelekeze.
If I were you, I could have said amen.
Wapo ningalikuwa wewe ningasema amina.
Somebody shout amen.
Paza sauti ya amina.
Therefore, vision is the unfolding of God's plan concerning an individual.
Kwa hivyo maono ni kuvumbuliwa kwa mipango ya Mungu kwa mtu binafsi.
The unfolding of God's plan concerning an individual.
Kuvumbuliwa kwa mipango ya kiungu kumhusu mtu fulani.
That is what we call vision.
Hicho ndicho twakiita maono.
Somebody shout amen.
Paza sauti ya amina.
May God reveal the divine plan He has for you this month in Jesus' mighty name.
Naomba huyu Mungu akufunulie mpango wa kiungu alio nao kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Vision, it gives stability to our life.
Maono huwa inapeana msimamo kwa maisha yetu.
When you're walking in divine vision, your life will be stable.
Ukienenda katika maono ya kiungu, maisha yako yatakuwa sambamba.
Your life will be stable.
Maisha yako yatakuwa sawia.
Somebody shout hallelujah.
Sasa sauti ya haleluya.
May God give you stability in your life.
Naomba Mungu akupe usawia maishani mwako, akapate kusawisisha maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
The Lord shall stabilize your life in the name of Jesus Christ. And we should remember, people of God, that every vision is given by God.
Na pia tukumbuke watu wa Mungu ya kwamba kila maono hupeana na Mungu.
If it does not come from God, then it is an ambition.
Iwapo sio ya kiungu ni matumaini.
The difference between the leading of God and the leading of man
Utofauti wa mwongozo wa kiungu na mwongozo wa kibinadamu
is that the leading of God comes from Him,
ni ya kwamba mwongozo wa kiungu hutoka kwake yeye Mungu,
but the leading of men comes from men.
na mwongozo wa kibinadamu hutoka kwa wanadamu.
I see the Lord leading you this month.
Naona huyu Mungu akuongoza mwezi huu.
The Lord shall lead you this month in the name of Jesus Christ.
Huyu Mungu atakuongoza mwezi huu kwa jina la Yesu Kristo.
That's why it is important to understand the benefits of following divine direction.
Ndiposa ni umuhimu kuweza kufahamu faida za mwongozo wa kiungu.
It is important for you to understand how God can lead a man or an individual.
Ni vyema kufahamu jinsi Mungu muongoza mtu.
Listen to me.
Hebu nisikize
Just as a sheep will always need a shepherd,
jinsi kondoo atahitaji mchungaji bila kujalishwa na
no matter the age or the experience, every one of us will continue to require divine direction all through our journey of life.
ama ujuzi. Kila mmoja wetu tutahitaji mwongozo wa kiungu katika safari ya maisha haya.
All through the journey of your life, you need divine direction.
Kila mwongozo, kila safari ya maisha yako unahitaji mwongozo wa kiungu.
You need divine guidance.
Unahitaji mwelekeo wa kiungu.
Somebody shout amen.
Paza sauti ya amina.
Romans chapter 8 verse number 14.
Warumi 8:14.
Romans 8:14, the Bible says, for as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God.
Biblia yasema ya kwamba kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana.
So you must avail yourself to be led of Him.
Kwa hivyo nishati ujitolee kuongozwa naye.
You must be ready to be guided by Him.
Nishati uwe tayari kuelekezwa naye.
He will only lead and guide His sons.
Yeye ataongoza na kuelekeza wanawe,
And you shall be one of them in Jesus' mighty name.
na wewe utakuwa mmoja wao kwa jina la Yesu.
Listen to me, people of God.
Hebu nisikize watu wa Mungu.
The Lord must remain our shepherd in order to make the most of our journey on earth.
Huyu Mungu nishati asalie kuwa mchungaji wetu ili tukapate faida za maisha haya.
If you want to make the most on this journey, you your shepherd.
Iwapo unataka kupata faida maishani, ni sharti umruhusu Mungu awe mchungaji wako.
You must allow him to lead you.
Mruhusu akuongoze,
You must allow him to guide you.
mruhusu akuelekeze.
If you want to enjoy the journey.
Iwapo unataka kufurahia maisha haya, paza sauti ya amina, paza sauti ya haleluya.
Somebody shout amen. Somebody shout hallelujah. For as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God.
Kwa sababu jinsi wengi wanavyoelekezwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu.
Now let's go to the book of Psalms chapter 1, verse number 1 to 6.
Sasa twende kwa Zaburi 1:1 hadi 6.
Psalms 1, verse number 1 to 6.
Zaburi 1:1 hadi 6.
The word of God is saying, blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly,
Neno la Mungu lasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
nor standeth in the way of sinners,
wala kusimama katika njia ya wakosaji,
nor standeth in the way of sinners,
wala kuketi barazani pa wenye mizaha,
nor sitteth in the seat of the scornful.
wala kuketi barazani pa wenye mizaha.
Verse number 2, it says, but his delight is in the law of the Lord,
Mstari wa pili yasema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
and in his law that he meditate day and night.
na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Verse number 3, it says, and he shall be like a tree planted by the rivers of waters,
Mstari wa tatu yasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji,
that bringeth forth his fruit in his season.
uzao matunda yake katika majira yake,
His leaf also shall not wither,
wala jani lake halinyauki,
and whatsoever he doeth shall prosper.
na kila alitendalo litafanikiwa.
Verse number 4, it says, the ungodly are not so,
Mstari wa 4 yasema, sivyo walivyo wasio haki,
but are like the chaff which the wind driveth away.
au ni kama makapi yapeperushwayo na upepo.
When you are not led of God, you will be like a chaff.
Usipoongozwa na Mungu utakuwa kama makapi, utapeperushwa,
You will be driven away. You will be tossed right, left, and center.
utarushwa kushoto kulia,
Because you don't have the director of your life.
kwa sababu hauna mwongozo wa maisha yako.
Verse number 5, it says, therefore the ungodly shall not stand in the judgment,
Mstari wa 5 wasema, kwa hivyo wasio haki hawatasimama hukumuni,
nor sinners in the congregation of the righteous.
wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki.
Verse number 6, it says, for the Lord knoweth the way of the righteous,
Mstari wa 6 wasema, kwa kuwa Bwana anaijua njia ya mwenye haki,
but the way of the ungodly shall perish.
bali njia ya wasio haki itapotea.
You will not perish.
Wewe utapotea.
I say you will not perish.
Nasema wewe utapotea.
The way of the sinners shall perish.
Njia ya wasio haki itaangamia.
You need to allow God to direct you.
Inabidi umruhusu Mungu akuelekeze.
This month, God will direct you.
Na mwezi huu Mungu atakuelekeza.
I say this month, God will direct you.
Nasema mwezi huu Mungu atakuelekeza.
So the Lord must remain your shepherd
Kwa hivyo Bwana Mungu sharti asalie mchungaji wako ili ukapate faida za maisha haya.
in order to make the most of your journey on earth. If you want to succeed, if you want to go far, if you want to prosper, allow him to guide you.
Iwapo unataka kufaulu, iwapo unataka kwenda mbali, iwapo unataka kufanikiwa, ruhusu
Allow him to lead you.
akuongoze, kwa sababu mwongozo wa kiungu
Because the leading of God cannot lead you to a bad place.
hauwezi kuongoza mahala pabaya, atakuongoza mahala pazuri.
It will lead you to good places. That shall be your testimony.
Huo utakuwa ushuhuda wako.
Those who allow God to lead them in life,
Wote ambao walimruhusu Mungu kuwaongoza maishani,
they count in life and they stand out in life.
wao waling'aa maishani wakawa wa kipekee.
If you allow him to lead you, you will stand out.
Iwapo utamruhusu kuongoza, utakuwa wa kipekee.
If you allow him to lead you, you will be counted.
Iwapo utamruhusu akuongoze, utakuwa mojawapo ya waliofaulu.
That shall be your testimony and my testimony.
Huo ndio utakuwa ushuhuda wako na ushuhuda wangu.
Somebody shout hallelujah.
Paza sauti ya haleluya.
That's why, people of God, any vision, no matter how authentic or colorful it may look,
Ndiposa watu wa Mungu, maono yoyote haijalishi yanapendeza na kuvutia vipi,
will suffer frustration without access to divine direction.
yatapitia mchujo bila ya mwongozo wa kiungu.
Any vision, no matter how authentic or colorful it may be,
Maono yoyote haijalishi ni ya hali gani ama Mazuri kiasi gani, yatapitia mchujo
will suffer frustration without access to divine direction.
bila ya mwongozo wa kiungu.
Somebody shout hallelujah.
Paza sauti, haleluya.
So you need his divine direction.
Kwa hivyo unahitaji mwongozo wake,
You need his divine guidance if you want to finish strong in this journey.
unahitaji mwongozo wake iwapo unataka kumaliza vema maisha.
Ecclesiastes chapter 10 verse number 10.
Kitabu cha Mhubiri 10:10.
Ecclesiastes 10 verse number 10.
Kitabu cha Mhubiri 10:10.
The Bible says, if the iron be blunt
Biblia yasema iwapo chuma hakina makali
and it do not whet the edge,
na hakiwezi kukata,
then must he put to more strength.
basi utahitaji nguvu zaidi,
But wisdom is profitable to direct.
bali ya hekima ya faidi katika nyanja zote.
Wisdom is profitable to direct.
Sio njia zangu, asema Bwana.
So what you are thinking is not what God is thinking about you.
Kwa hivyo unachokiwazia sio kile ambacho Mungu anakuwazia.
What you think is right is not right before God.
Kile unachodhania cha sawa sio sawa mbele za Mungu.
Allow him to direct you.
Mruhusu akuongoze.
Somebody shout hallelujah.
Paza sauti, haleluya.
When God's servant was going to Canaan land, where there is the biggest church in the entire world,
Wakati mtumishi wa Mungu alikuwa anaenda Canaan land,
it was a wilderness.
ilikuwa tu ni msitu.
It was a thick forest of witchcraft.
Ulikuwa ni msitu unaokaa wachawi.
So when he entered there, he doubted God.
Alipofika pale
God, are you the one leading me to this forest?
akamshuku Mungu iwapo amemwelekeza msituni.
Somebody shout amen. But after prayers and giving thanks to God, God told him, this is the place.
Lakini baada tu ya kusema asante Yesu, akamwambia hapa ndipo mahali.
This is the place. God's direction.
Mwongozo wa kiungu.
God's direction.
Mwongozo wa kiungu.
Somebody shout hallelujah.
Paza sauti ya haleluya.
And today that forest has turned to be a city in Nigeria.
Na hivi leo msitu huo sasa umebadilika kuwa
When God is leading you, people of God, you will not be frustrated.
huyu Mungu anapokuongoza wewe hutagandamika.
May God lead you from now.
Naomba Mungu akuongoze.
May God lead you from now.
Naomba Mungu akuongoze kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Today I'm eating the fruit of divine leading.
Hivi leo nakula matunda ya mwongozo wa kiungu.
I'm enjoying the fruit of divine guidance.
Nafurahia matunda ya kuongozwa na Mungu,
Because I was patient to wait to see what God had told me in 1996 coming to pass.
kwa sababu nilivumilia kukiona kile ambacho Mungu alikuwa ameniambia mwaka wa 96.
Just imagine from 96
Hebu dhania kuanzia mwaka wa 96
up to 2020 is when God fulfilled my dream.
mpaka 2020 ndiposa Mungu anatekeleza.
2020. Somebody shout hallelujah.
Paza sauti, haleluya.
You will enjoy the divine direction in Jesus' mighty name.
Wewe utafurahia mwongozo wa kiungu kwa jina la Yesu.
Listen to this.
Hebu sikiza haya.
Following divine direction is a choice.
Kufuata mwongozo wa kiungu ni uamuzi.
Following divine direction is what? It's a choice.
Kufuata mwongozo wa kiungu ni uamuzi.
You can choose to wait, you can choose to go.
Waweza amua kungojelea, waweza amua kwenda.
It is a choice.
Ni uamuzi wako.
That's why he said, I put before you life and death.
Ndiposa anasema naweka mbele zako uzima na mauti.
Deuteronomy.
Kumbukumbu la Torati.
Praise the Lord. Deuteronomy
Kumbukumbu la Torati
30 verse number 19. The word of God is saying, I can call heaven and earth to record this day against you,
30:19. Neno la Mungu lasema, naita mbingu na ardhi kunukuu siku ya leo,
that I have set before you life and death,
ya kwamba nimeweka mbele zako uzima na mauti,
blessing and cursing.
baraka na laana.
Therefore, choose life.
Kwa hivyo amua uchague uzima.
Do what? Do what? Choose life,
Wewe chagua uzima
that both thou and thy seed may live.
ili we uwe hai, wewe na uzao wako.
People of God, as a parent,
Watu wa Mungu, kama mzazi
you can choose something that will wreck the entire of your family or build your family to eternity.
waweza amua kitu ambacho kitaunda ama kuangamiza jamii yako.
If you choose divine direction, everything about you will remain colorful.
Iwapo utachagua mwongozo wa kiungu, kila kitu kinachokuhusu kitakuwa cha kuvutia.
From today, we all of us will choose the right direction.
Kuanzia hivi leo sote tutachagua mwongozo wa sawa kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Now let us look at the benefit of following divine direction.
Wacha tuone faida za kufuata mwongozo wa kiungu.
Benefits of following divine direction.
Faida za kufuata mwongozo wa kiungu.
Number one, it secures divine presence.
Faida ya kwanza, huwa inaleta ule uwepo wa kiungu.
When you follow divine direction, you will secure divine presence of God.
Iwapo utafuata mwongozo wa kiungu, wewe utavutia uwepo wa kiungu,
Because God goes with the lead.
kwa sababu Mungu huwatangulia anaowaongoza.
Somebody shout hallelujah. God goes before the saint.
Mungu huwatangulia anaowatuma.
God will always back up the saint.
Kila mara Mungu huwa na anaowatangulia.
So when you allow him to direct you,
Kwa hivyo ukimruhusu akuongoze,
divine presence shall go with you.
uwepo wa kiungu utakutangulia.
Exodus 33 verse number 11 to 13.
Kutoka 33:11.
Exodus 13 verse number 11 to 13. The word of God is saying, Exodus, the word of God, and it shall be when the Lord shall bring thee into the land of the Canaanites,
Neno la Mungu lasema, na itakuwa hapo Bwana atakapokuleta katika nchi ya Wakanaani,
as he swore unto thee and to thy fathers,
kama alivyokuapia wewe na baba zako,
and shall give it thee.
na kukupa.
Verse number 12, it says, that thou shalt set apart unto the Lord all that openeth the matrix,
12. Ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo
and every firstlings that cometh of a beast which thou hast.
God's Time TV, transforming lives.